Mwalimu Fatu alikuwa ni mtu wa watu. Toka nimemjua mimi ni jirani yangu, ni mtu wa watu, tunacheka pamoja kwenye kikundi Tuleane. Imeniuma sana. Toka nimepata taarifa toka usiku jana, nimefika hapa saa 9 usiku, nimeshuhudia. Kwa kweli imeniuma.
Kuna mtoto mmoja mdogo wa miaka kama 4 aliamka akamkuta mama yake amelala chini na damu nyingi sana. Huyo mtoto akaamka akatoka nje akaelekea kwa jirani, akaenda kuwafunguza kwamba mama yangu amekufa, mimi siendi nikalala kule, nalala huko. Hapo ndipo jirani akaondoka akaenda kwenye tukio kumkuta mama yule ameaga dunia.
Hii ni tukio la tatu. La kwanza kuna mzee Samali alikatwa mapanga kwenye nzengo hii hii. La pili kuna mama fulani tena naye alikatakatwa mapanga hapa hapa. Hili ni la tatu sasa.
Sisi binafsi walimu tumesikitika kwa sababu ni mwalimu mmoja ambao hakuwa na shida yoyote ile. Yeye ni mtu wa kucheka, ni mtu wa kupiga naye story. Sasa huwezi kujua moyoni kwa mtu kuna nini, lakini hali halisi ilikuwa ni hiyo. Na kwa hichi kilichotokea kwa kweli, binafsi walimu tumeumia, na yani kiasi kwamba inatuia vigumu hata kwenye mazingira yetu ya kazi kwamba tunawaza kwamba yoyote linaweza likamtokea hili. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali kwa namna yote ile ingesaidia basi hata kutuwekea ulinzi, kuishirikisha jamii ili angalau walimu wao wanalindwa.
Aliuawa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali upande wa kulia wa shingo yake na watu wasiofahamika. Lakini mpaka sasa hivi tunamshikilia mtuhumiwa mmoja ambaye ni mume wake na huyo marehemu. Lakini kwa upelelezi wa awali, ni taarifa ambazo tunaendelea kuzikusanya ni kwamba palikuwa na ugomvi wa kifamilia. Hivyo sasa hivi tunaendelea kupeleleza ili tuweze kujua nini kiini hasa.